So yeye alikuwa ameenda pale akidhani amepata nini? Mapenzi. Akidhani mapenzi ukweli iko. Hajui Mkikuyu amekuja kuchota. Yeye hajui. Mmoja yeye hajui yule amekuja kuchota na hajui yule amekuja revenge. You think Anabenta is there for love? Which love? Mapenzi gani by the way? Ha? Mapenzi gani? Ah, nionyeshe tu which love? Which love? So let them respect Sabrina. Tumesema if they are not going to do, Sabrina kuna picha za uchi za Sammir, picha za uchi za Anabenta. Wakijaribu kuanika, jana alikuwa anataka kuanika uchi wa Sabrina. Conversation wakakataa. Mngewacha jaribu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Niko na pseudo 74, hii ni namba 76 nimefungua nayo live. Hii ni pseudo. Hakuna siku utafungua live. Uko na ujinga sana. Saa 8 usiku. Saa 8 usiku. Then Anabenta una entertain mwenzako akitukanwa. Nyinyi ngojeni. And this time round sisi kama TikTokers hatutakubali. Hatutakubali. Jana comment section nawapenda sana. Mlienda kwa kwanza kulia huko. Account kazima. Hakuna kitu kingine. Let us respect these two ladies. Sabrina hata hajatusi, akiamua kukutusi. Wewe unajua ni video ngapi nimetumiwa? Akiamua kukuanika. We are not going to allow you to abuse Sabrina. Hiyo sasa nimekuambia hapa. Kikuja unishike unipeleke sijui kure kure, mimi sikuogopi chochote. Na mnajua. Kuja unishike, lakini we are not going to allow anything to touch on Sabrina. Because uti umesha dinya udemba na amesha dinya dinya kalamba lamba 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 kanyonya matiti akanyonya nyonya matiti matiti nini nini. Halafu anakuja nakaa chini sasa na comfortably na screenshot. Hapa nilimwambia ananuka kaswende. Who is calling me? Hapa I'll call you back. Hapa alikuwa ananuka kaswende, nikamwambia aende ajipime. Hapa alikuwa ananiomba 2000, mama yake amelala njaa. Hapa alikuwa anataka niende ni sijui nifanye nini. We are not going to allow. We are not going to allow. And then you come with edited charts. Niliwaambia siku hizi kuna WhatsApp template. Enda Google saa hii, just search WhatsApp template. Utachukua template na edit na ukuje tuonyeshe. Na ukuje utuonyeshe. So hakuna any given moment in this TikTok tutakubali Sammir aende live kutusi hao wanawake. Hakuna. Hakuna. Wacha vita ianze. Wacha watu wapigane. Hakuna. Hakuna. Kama ulimdinya ukamwacha, si unyamaze. Sabrina hajawahi tusi Sammir. Sabrina was responding to Anabenta. Hata nilikuwa nauliza Sabrina maswali hataki kujibu.
Hello.
She was not willing to answer the questions. She was not willing to answer the questions. Sawa sawa. So ile kitu iko hapa nini? Hakuna siku Sabrina atatukanwa live. Uonge. Hiyo tumekataa. Alafu kuna ujinga man, usiku wa manane 3 am. Because they're very clever, watu wengi wamelala. Watu wengi wamelala. So anafungua live, anaanza kusema na screenshots. I'm calling you back. I'm calling anybody calling me, I'm calling you back. Na screenshots. Ati alikuwa ananuka kaswende. Hapa aliendea dawa infection ndio hii. What was that? Compensation, I love you so much. Nawapenda sana. Team Collo, Team MVP, tuko pamoja. No retreat, no surrender. Hakuna na anapenda, don't mess with us. Usitujaribu. Usitujaribu. You respect that lady. Ama kiumani.
Hakuna kitu kama hii. Nyinyi mnataka kufanya TikTok watu wakuwe wajinga. And then you want us to make it normal. You know, they want us to make it normal. Akae hapo, amesaa dinya Sabrina, nimesaa tumia hiyo. So anaanza kutoa edited screenshots. Edited screenshots.
Nasikia mbona
Ati sijui Paris. Who is Paris? Who is Paris? Watu wengi wanaamka wanapata ulishamtusi, wanacheka comment section. Hiyo janja hutafanya. Hatutalala. Hatutalala. Tutalala ukisaida US. Hatutalala. Hatutalala.
mwambie
Hatutalala.
mwambie shosho. Mwambie hello shosho.
Hatutalala. Because hata okay, truth be said.
Mwambie sasa.
Hizi stories zimeanzia wapi?
Mwambie sasa.
Nyinyi mliwacha tu dem hapa Kenya intentionally. Na najua ni plan ya Anna Benta. Nothing less or more. Ni plan ya Anna Benta. Ndio mwache nani huyu dem hapa intentionally. That was intentional. Kwani amngepanga trip siku nyingine? Chukua picha yake, kamba ya suruali ya ndani, kamba ya vest, chukua vitu za masikio, toa hivi uende nazo, mwambie baby kuja nitoe masikio because waganga watakanga vitu weird. Yaani uingize ile earpad kwa masikio, toa hivi, urap vizuri upeleke. Lakini ukiachwa hatutakutetea. Sawa sawa. So in as far as you are going to sit there, Samir akitusi Sabrina, hatutaelewana. Bora tu mwachane na Sabrina, tutawaacha nyinyi. Hatutakuwa na haja na hata live zenyu. Mkiwacha kutusi huyu msichana mwingine. Because hakuna kitu kama hiyo. Samir nani? Sabrina was there for love. Sabrina is more of a kienyeji than it. That is why hata ananyongeza wanaume. Because bado hajafika ile level ya ile common sense sharp. Unaona? So Sabrina bado ni msichana mdogo. Bado hata she's to see 22 years old, she's 21. Ni mtu bado hata ndio amemaliza nini kung'ang'ana hivi juzi. So yeye alikuwa ameenda pale akidhani amepata nini? Mapenzi. Akidhani mapenzi ukweli iko. Hajui Mkikuyu amekuja kuchota. Yeye hajui. Mwenyewe hajui yule amekuja kuchota na hajui yule amekuja revenge. You think Anna Benta is there for love? Which love? Mapenzi gani by the way? Ha? Mapenzi gani? Nionyeshe tu which love? Which love? So let them respect Sabrina. Tumesema if they are not going to do, Sabrina kuna picha za uchi za Samir, picha za uchi za Anna Benta. Wakijaribu kuanika, jana alikuwa anataka kuanika uchi wa Sabrina. Conversation wakakataa. Mngewacha jaribu. Mngemwacha jaribu. Atakuwa anaingia live in his next life.
Bwana, ile kitu imepoza na roho si.
Sawa sawa. Hakuna kitu kama hiyo. Hizo ni kutupima. Uone venye alikata hizi viti. Ilikatwa design nyingine mtu anaweza shona. Hawa walitupima. Naona bibi mdaku.
Kuna kama shule mtu anamwambia ati hela spray maziwa imechemshwa kwa kiti, hiyo nyumba ikikalika.
Naona bibi mdaku. Sawa guys, so shida si kudate Samir. Number one, this is what happened.
Shika pita huko vipi? Huyo bye.
Anna Benta alienda revenge. Sawa, alikuwa ameenda revenge. Samir akafika. Unajua Samir anapenda Anna Benta, anapenda tension Anna Benta anampea ya online. Anajua akifungua live akosi watu 5,000. Anajua akifungua live akosi watu 5,000. Sawa sawa. So lazima tujue. Sabrina naye akaenda tu hapo ati I want to love, hey, I was there for love, sijui what. Hata hakuna pesa alikuwa anapewa. Hana alikuwa anatuma thousands, 75,000. She can confirm, niliona alilipia simu yake. Hana alilipia simu yake. Alilipia simu yake. She was sending 75,000, 80,000, 100,000. She was sending the money. Ule dem naye ako pale juu ya mapenzi. Huyu alikuwa amekuja, mama what is it? Huyu mwingine alikuwa amekuja revenge. Very often, very often. Hiyo siku tukiwa tumekaa pamoja, niliona screenshot nne, 75,000, 50,000, 25,000 na 10,000.
Tukiwa tumekaa. So ile kitu iko pale ni huyu dem ameenda pale, umejua alitukana wazazi. So ako pale ku revenge. Sawa sawa. Haya. Then after kuleta Sabrina, kuacha Sabrina, hatujui Paris. Paris ni nani? Huyu nani anajua Paris? Ameenda hata live. Ameenda live. Paris ni nani? Sijui, I'm also asking people here. Who is Paris? Ni Mkale. Si atamuma ni Masini. Hakuna. I called Malisafi. I told Malisafi, ukifungua live the first thing, maneno ya Samir kutumia wasichana wenye hawana maisha, alafu kuwatupa na kuja kuanika uchi yao tumekoma. Because he goes for nini wasichana wenye wako desperate. Alafu anakuja na watusi. Ngoja. Ngoja nirudi. Kuna stock naendea town. Ngoja nikisikia tu Samira kwa live akijaribu kutusi mtu hivi guys, mniambie. Ni tunapanda guest nafungua makende live naenda. I swear. Nyinyi hamnijui. Ajaribu aone. Watu wajaribu waone. Atapanda guest hivi niingie hapo niweke green screen pap. Hakuna kutembeleza mtu. Hizo ni ujinga. Nitapanda guest na nifungue makende. I swear. Ajaribu kutusi na nani aone. Hizo ni ujinga bwana. Hizo ni ujinga, lazima aheshimu huyu wa wanawake. Guys, umejua kitu ni ujinga sana ni venye Sabrina ajui chochote. Kale ka Sabrina anakaa tu mtu hata ajui chochote hata. Ajui chochote. Then wanaambia hii I have money. What can they do? What can they... Sawa. Hautawaenda live na hizo pesa zako. You will never go live. You will never go live. Na anapenda anakaa hapo, she's very loud. Jana niludhika. Usiku wa manane nyinyi mlidhani all of you are asleep. Around 3:47 p.m. Hannah Benta was seated there. Sawa. No problem. It is okay. No problem. No problem. Wewe kwanza wewe. No problem. No problem. Sio mimi anacheka. Usiku wa manane. Na mbona wanafungua live usiku wa manane? Since when? Haya. Sabrina, kwa ule Mkisii naye the bar is very low manze. Unaweza change? Huh? Kwa ule Mkisii the bar is very low, very low. Na leo kwanza leo umejua Stella usiepa, Stella Goch na usiepa. Na unajua kwanza leo unatembea miguu. Umejua na gari? Sabrina. Umejua gari ilikuwa ya mamas mwenye alikuwa amemweka. Utatembea miguu? Ha? Hapo the bar is so low hapa hata hakuna bar. Ule Mkisii. Ule nini? Ule mwenye amekauka lips. Aya, ye. The bar is too low bana. Hata hakuna bar. Nilikuwa na kwa gari unamsikia na kwa gari. My friend, utatembea miguu? Yes ma. Utatembea miguu? Koma. Utatembea miguu? Utatembea miguu? That is the truth. Atatembea miguu. Hakuna gari. Gari ilishachukuliwa jana, wakamwachia speaker yake. Utakalia speaker. Nilisikia aliachiwa sound nini? Sound system. Lakini pale, okay, hebu kidogo. Sabrina na ule KRA wanang'ang'ania nini? Wanang'ang'ania nini? Jana nilikuwa live na watu 8,000 kwa sababu sikuwa naelewa. Wanang'ang'ania nini? Sabrina na huyo KRA. Ha? Wanang'ang'ania nini? Culture. Ule culture moja wa Mrife. Ha?
Ule Kalsho Mrifi mwenye ulimi yake jana walisema iko na infection. Haya. Hebu sasa mnielimishe. We, huyu ndio mtu walikuwa anang'ang'aniwa. Huyu ndio nyumba yake iliraruliwa na mwenye nyumba. And let me tell you nani, KRA. KRA, there is no any point that you will use to substantiate wewe kwenda kurarua vitu kwa mwanaume. Akiamua kwenda kukustaki, ni venye sawa, umejua ulikuwa umemweka, hawezi kustaki. Hawezi kustaki na ulikuwa umemweka by the way. Ha? Kale kaleo kamewekwa, kamebaiwa gari. Na hiyo gari, demu yako anakupea gari ya demu mwingine. Ai! Ndio maana demu yako anakupea demu ya mwingine. Gari ya mwingine. So KRA alikuwa amembaia gari, akambaia shopping, TV, laptop, viti, akaenda kararua. Hiyo kesi make sense. Mimi kuna kitu najua. I know some. Unajua kale kalusi kanaweza lipwa kacharaze Sabrina for no reason. Pale hakina KRA kuna mambo haiko inaenda vizuri. Mwanaume gani alikuwa kwa nyumba? Ha? Mwanaume gani alikuwa kwa nyumba usiku? Mlisikia sauti mwanaume? Mlisikia sauti mwanaume? Ama hamkusikia? There was a man. Na kama hujanifollow by the way kwa hii account. Hii ni account ya chai. Inazima tunafungua, niko nazo saba ziko ready tu. Si mlisikia? Ah, kwani KRA ananunulia mtu gari na hana nyumba, hana nyumba ama ni nini hizo? Nyie hamuoni pale kuna mtu alikula pesa fulani atarazi mwingine. Ulisikia nimuulize hii swali akakataa kunijibu. Ha? Niliuliza huyo KRA, nikuulia yeye. Wewe uko na gari yenye mpaka unapea mtu na huna nyumba? KRA alisema aje? Alisema aje? Ati nyumba si ya must. Aje? Sasa ndio nikamwambia okay. Nikakuja nikagundua hata gari sio yake. Si nilienda kwa NTSA. Nilipa 550. Atanunua gari na help. Alinunua gari na help. Sasa alinunua gari na help. Kumbe hata gari yenyewe si yake. Maumbwa. Yes, I paid. Naweza onyesha. Naweza onyesha. Hata laptop lazima tangu jana. Naweza onyesha. Ama nionyeshe. Ni nini nikalipa 550. Vehicle search ni 550 NTSA. Ni 550. Kuna mtu amenitumia 1000. Asante. Gari haikuwa, wacha nikushow, hebu niangalie. Gari haikuwa yake. Gari haikuwa yake. Si walijifanya vimenyi. Ati wao ni vimenyi. Wakajua mimi namenya kuliko. Ha? Kumbe ule Priscilla amewekwa. Kumbe ule Priscilla amewekwa. Akanunuliwa paka gari. Kijana chai ilikuwa moto. Nilikuwa nasikia vitu mingi. Jai. Kumbe ututu wanaume tunakaa chiwawa tumewekwa zote. Utu wanaume tunakaa chiwawa wote wamewekwa. History. Tena niende kwa downloads. Juzi nimemwona kwa live ya Obidandela, sijui Obidan. Obina, sijui Obana, sijui nini. Nimemwona kwa live ya Obida, sijui Obida. Akilia.
Obina.
Obina akilia.
Kumbe alikuwa analilia mapenzi. What a waste of sin. What a waste of sin. Mliona kwa live ya Obinna? Recent. Nilituma kwa simu yangu. Niliwaonyesha gari ni ya nani? Ama hamkuona? Hamkuona gari ni ya nani? Nili screenshot oh. Kwanza niweke hii message hapa. KF1. Aya. Njoo hii hapa. Kule kuna fitina. Mimi natoka kwa Mondi wa fitina. Ndio hii hapa guys. Ndio hapa jana niwaonyesha gari ni ya nani? Lucy Waiguru Githiu. Sasa hii ni motor vehicle copy of records. Na msione niko na valid driving license yangu ni valid. Chance niwaonyesha. Niliwaonyesha masikuonyesha. Hata hakuongea, alistuka. Mimi nimetuma kwa simu yangu, alistuka. Ilinunuliwa 2016 ya. Ni ya 209. Ni ya 209. Sawa, ilikuwa ya 209 hiyo gari. Honda something, Honda Fit. Walisema walikuwa wanauza pesa ngapi? Kule akaunti yako mimi niko wapi, usijali. Wewe ukinipata live sukuru. Sukuru ukinipata live sukuru. Walikuwa wanauza pesa ngapi? Hey, angia usilale mapema. Msilale mapema. Msilale mapema. Mkilala mapema vitu mingi hamtaona. Kana chiu saa ngapi na kanaongea saa ngapi? Jameni. Na kanaongea.
Happy birthday.
Yeah? Hey. Yaani umeona mtu anachiwa at the same time anaongea. I swear. Anachiu. Jana siku nataka kucheka, wacheni cheki hapa. Anachiu na anaongea. Na ni kakali, huwezi kaambia chochote. Na atemi, si alikataa kutema. Atemi hiyo kitu. Kuro. Kuro. Una take sides. Una take sides kuro. Mimi nataka kulewa. Unataka kulewa kesho. Unataka gari. Hey, usiepa. Na kuna BMW usikaone.
Kako na BMW. Kako na BMW. Kako na BMW. Venye unakaona hivyo. Kako na BMW. Usikaone hivyo. Ule ni mwizi, moto ya kuotea mbali. Anyway, so guys, namba yangu iko kwa bio ya ile main account 0757, ni follow tu haraka haraka hapa 0757567938. Mtu yote akiwa live nipigie simu. Ah, tuwezi kubali. Hiyo design mwanataka kuweka wanawake kama puppet kwa hii TikTok hatutaki. Unachukua unadinya unatupa. Unachukua unadinya unatupa. Hatuwezi kubali. Sawa sawa, we make sure umenifollow. Na hizi account zote ziko. Sawa sawa. Hizi account zote ziko. So ni follow na uulizie Collo live wapi. Make sure wanga tu umeulizia. Nikirudi nitaulizia. Sawa sawa. Lakini wanawake wataheshimika. Wanawake wataheshimika. Hizi dinya Sabrina hapa, wewe na wewe pia Sabrina, wewe pia ulidinywa aje kwani? The bar was too low, manze. The bar was too low. The bar was too low. Kubali yaishe. The bar was too low. Kwenda kudinywa na mtu anadinya mwingine hapo kwa 3cm. The bar was too low. Wewe unajua anapenda kwa commission. Hana sasa amekafunga hata 1 million. Joska plot 620 matu 199 na wewe mwenyewe hata hauna nyumba, unaishi nyumba 3000 per month umbwa. Niwaulize, wacha tumejua mimi napenda udaku. Diana Rose na zile vitisho za oh, atalie, atakaa, sijui ataite utu mpaka akufe, sijui atakunia kwa ndoo, sijui atanyamba kwa kuma, sijui anafanya nini. Utapenda. Aliendanga wapi? Huh? Nauliza tu, si kwa baya. Kiliendanga wapi na vitisho baridi umbwa na kimeona kama septic tank? Huh? Kiliendanga wapi? Umejua anaita tuma 1 week, tutapanga matanga inaanza Wednesday, naenda kuhaya watu wa bodaboda ushago wapeleke sanduku, naenda kufanya nini, mara yeye nitapiga kuma yangu na teke, nitataka 710,000 pesa nilichanga, ye nataka sijui nini, ye kiliendanga wapi? Haya, ni follow haraka haraka. Mimi napenda udaku na mimi. Samira kwa live wapi? Aki tu agree. Akiwa live mtulie tu. Akianza tu kutusi any girl child, tunalia. Tunalia. Sawa sawa. Akianza tu kutusi mwanamke yeyote, tunalia. Hakuna kitu kama hiyo. Hayuko live, maybe ni recording zao wanacheza, hawezi kuwa live. Hawezi kuwa live, hawezi. Hata hawezi panda huko. Sawa. Akianza tu kutusi girl child ati yo sijui what's happening, tunalia. Sawa sawa, tunaenda kulia. Ani nyam nyar ngato na venye walimwacha wakaenda Dubai. Hata ile angepeleka Dubai ya mtusi, lakini at least udem angekuwa amekanyaga Dubai. Na mnifollow, mimi sitaki kujua niko na sudo ngapi. Hizi sudo zitaenda live zote. Zote, hii ni sudo moja. Zote zitaenda live. Hey. Mimi sijawahi ona ujinga kama hiyo. Sijaona ujinga kama hiyo guys. Alafu kitu inaniumiza kabisa ni kitu moja tu. Time anaendanga live ni saa ngapi? Man, 3 am. Nani? King Master. Mmoja kati ya wasichana walikuhost ukitoka US ako na ukimwi. Nitarudi nitakuambia wimbo kila siku. Be very careful. Mimi umejua mimi nasema ni heri nikusaidie mapema. Si kwa ubaya. Na sijataja jina mtu, lakini wewe jihadhari manze, si kwa ubaya. Hiyo kitu nimekuambia mara mingi sana. Na you think it's a joke. Mmoja kati ya mi bada ni anka teleground kai.
Mmoja kati ya wale walikuhost ukitoka Amerika. Ukitoka alikuwa ametoka wapi? Dubai ama Caltex? Oh, I mean Qatar. Mmoja kati yao ni Live Wire. Manze jichunge sana. You might now see yourself as a king. Mmoja kati yao madem ni mgonjwa. Ni Live Wire. Live Wire. Na mimi singesema kitu sijui. Nimejaribu kupigia simu ushiki nikwambie do this and this and that. Haya. Ukiona demu anajipendekeza kwako sana, pia wewe chungana. Chungana manze. Ukiona demu anajipendekeza sana, chungana. Sawa? Chungana. Chungana kabisa. Chungana kabisa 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 kabisa. Ukiona mtu anajipendekeza kwako sana, sijui nini, wengine hata wanakukula pesa, wengine wakule pesa. Tulieni. Najua it is late, lakini nilimpigia simu nikamwambia Cindy anipigie. I even told Cindy, Cindy call me immediately. I have a very important thing. Call me immediately. Hakunipigia. Nikamwambia King Master, nipigie, hakunipigia. Sasa mimi nitaenda kukujilazimisha. Ha? Nilistuka sana kutumia video yake na huyu sana wa WhatsApp kia yangu. Nilistuka sana. Ni mtu najua from huko kwao. Nilistuka sana. Na hawataki kusikia. Wale sijui kia kuna wivu, anu wivu Cindy. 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 Wivu. Cindy. Let us protect ourselves. Napigia mtu simu hataki. Napigia mtu naambia, hey, Cindy, hebu nipigieni haraka haraka. From last week but one. Kuna ule niko na picha zake hapa ameniambia anatumia 50,000 nisianike. Na ngoja pesa ama nipeleke Telegram. Niko na very anonymous account there. Mimi ujinga ndio sitaki. Ujinga ndio sitaki. Amenitumia 50,000 sawa. Ukinitumia ni sawa. Na nitaambia watu umenitumia. Me I'll tell people. Nikipata 50 nitasema kama utumi twende nalo. Mimi sikumwambia nyongeze mtu. Hawezi kaa hivyo kwa kamera. Hawezi kaa hivyo kwa kamera bwana. Ila nikitumia mama yako si utakaa parentless. 50 yote. Mimi nilikuwa nataka so mbili, nasema 50. So mbili juu wako she's married. Bro, ameolewa. Mimi najua mpaka bwana yake. A senior person in government. A senior person in government. Siwezi hata kitumia ndio siwezi mtaja. Ameolewa. Kumbe niko shodo. Ameolewa. Ameolewa. Hey, mimi naye nimeona vitu zingine sijaiona. Ni aona finest mambo. Hebu nitumie 2,000 hapo. Kolocha yake huko legislative. Mimi siwezi anika. I respect them. But mzee na mtoto mzee si alidinya nani? Nyinyi mnataka hitaji mtu, si ndio? Naona venye mnaleta hapa. Mzee kuna nguvu za kiume. Mzee si mzee alikuwa na bibi wawili. Akadinya rafiki yangu. Eh? Ha? Mzee ni moto. So ni nini? Ni inaitwa nini? Ni it is called what? Level. Ni level. Level. Shida kuna kitu unaona hauna finance ako level 25. Angesema ni mwanaume ako level 25. Afly kwa live yako harusi tu manigan mbili. Kinaiba inbox. Usamuomba namba, usatuma V1, usapiga video, umesaa vaa bikini, umesaa vaa mopete.
Inakuwaga hivyo eh. Level. Level. Kwani Samira alikuwa live ukweli? Alikuwa live? Alikuwa live ukweli? Anajiita magazine na profile ya black. Na profile ya black. Ama nilimuona profile ya black. Oh, yenyewe ni yeye, ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Kama ni yeye, kama ni black ni yeye. Alikuwa kwa Anabenta na profile ya black, sijui imeandikwa nini. Usiku 4 am. Hiyo profile ilianguka. Inakuwa ni jana mlimtenda wema aje? Mlimtenda wema aje jana guys? Anyway, niko Kayole. Mimi niko tu Kayole hapa nimechill. Nimechill na bibi yangu huyu mrembo. Nimeshamkula asubuhi. Nimeshamkula asubuhi. Sasa ovulation. Kana meza kumeza.
Pe.
Sasa ovulation. Kana meza kumeza. Sijui mama.
Unadanganywa. Unadanganywa.
Kana meza Sai.
Jaba.
Sai. Naingiza mpaka mpira.
Mpira zake.
Niko ule nakuwaka mjinga. Life is for the living. Ako wapi kijana yangu? Cheki cheki, hebu ona vijana wa siku hizi. Cheki cheki.
Ako TikTok.
Mbona vijana wa siku hizi? Hataki kujua whether wazazi hawana pesa. Hataki kujua whether sina anything. Yeye ana scroll TikTok.
Kia naimba Kijaluo.
Hataki kujua whether baba hana pesa. Hataki kujua, Hataki kujua whether baba hajalipwa. Hataki kujua. Sauri yao, sauri yenyu nyinyi bora nimekula, si ndio?
Nasema nikusikia vizuri.
Wewe na ana scroll TikTok kwani ni uongo? Ni sana scroll TikTok ona. Na anaangalia wazazi guy. Hey. Cheki naangalia wazazi wake guys.
Have you seen my wife? Hush caramel.
Nipe wallet yangu choki. Simu, hebu nipe hizo vitabu mama, hizo vitabu ziko hapo kwa drawer. Acha kuonyesha nini? Awezani na mimi, achana na hao watu wanaonyesha tena. Ana scroll wazazi wa kidasi, imagine. Kulo peana mimba, wewe ni kome, sina hata maisha. Mimi nitapeana nini? Sina hata uhai mimi, sina maisha. Nitapeana mimba nini guys? Anakaa kulo, anakaanga mimi. Nilimwaga excess. Unajua ngono siku ya mimba kusikwa. Yule alikuwa active. Mama, leta simu yangu. Siku ya ngono ule mtu alikuwa active sana ndio mtoto kufanana. Na unajua mimi kinembe na nararua kurarua. Kuja mama niletee hiyo simu na zile vitabu. Zile vitabu ziko hapa.
Hii si tu account.
Leta leta. Acha na hizi na account.
Nataka kutumia.
Hata nakupenda lete tu mimi haraka haraka nikushow nataka kufanya.
Hii ni
Niletee. Niletee. Niletee zile vitabu haraka haraka. Huyu atakuwa moto kwa chai, mnikome, mnikome guys. Mnikome, sawa. Kama hujanifollow ni follow. Na mnunue hoodies.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.